Nipiga na mpira afu unanichekea, si ndio? Unanichekea mimi? Unachekea chekea nini? Unanipiga na mpira afu unanichekea maana yake nini? Maana yake nini? Hivi wewe. Mbona unashindwa kunisikia? Nikuache bwana nini? Ndio ulivyofundishwa hivyo, si ndio? Ndio ulivyofundishwa. Hivi wewe. Wewe umesikia? Wewe. Usijibu pumbavu mimi hata siku moja. Wewe unanichafua, unanipiga na mpira afu nakuuliza unaniambia mimi maana yake nini? Maana yake nini? Ndio ulivyofundishwa, si ndio? Ndio ulivyofundishwa hivyo nakuuliza, ndio ulivyofundishwa. Wewe unadai mjeuri wewe. Wewe. Nikuache nini? Nani akuache? Nikuache nini? Nani akuache? Nikuache ili iweje? Nani akuache? Hivi wewe. Wewe unampiga na mpira, baadaye ombe msamaha, unaweza kunijibu jeuri. Unaona hivyo kwa nini unashindwa kunielewa, eh? Kwa nini unashindwa kunielewa wewe mtoto? Eh?
We baba, tena samahani, tena samahani kabisa, njoo kunipigia mwanangu. Tena samahani. Hujamzaa wewe, umesikia?
Ah, mama ni kwanza hata tusalimiane.
Salamu kitu gani?
Tusalimiane kwanza. Sasa mambo gani?
Salamu kitu gani? Salamu kwangu kwa mtoto wangu haina umuhimu.
Ah, sisi ni watu wazima tunapokutana lazima kwa tusalimiane.
Mtu mzima mimi nakwambia salamu yako kwangu kwa mtoto wangu haina umuhimu. Tena baba samahani, tena samahani. Wewe hujui uchungu wa kuzaa. Unanielewa eh? Wewe hujui uchungu wa kuzaa au kwa sababu hujazaa? Unajifanya mtanashati ukionekana njiani umependeza, umechomekea nini? Hata kuzalisha huwezi kuzalisha, mpumbavu wewe. Tena usirudie tena siku nyingine. Tena sipendi kabisa tabia hiyo mimi. Mtoto huyu sio kokoto, huyu ni mtoto.
Za kazi.
Salama tu. Sikia nikwambie mke wangu. Nasema hivi, ipo siku utakuja kunikuta mimi kituoni. Yaani singeweza kuvumilia kabisa katika swala kama hili, ndio maana nasema kwamba kuna siku utakuja mimi utanikuta kituoni, na nitakapokuwa kituoni mtu wa kwanza kuja kunitoa ni wewe. Siwezi kukubali swala kama hilo, siwezi kubaliana nalo kabisa. Na mimi sikubali. Na nimechoka. Hivi inakuwaje? Kila siku mimi tu vipi? Eh, kwa nini mimi kila siku? Ah. Mimi nishachoka. Yaani nimechoka sasa, mimi nimechoka. Naweza sema nimechoka. Ipo siku. Mimi nasema ipo siku tu.
Mume wangu, kwa nini upelekwe kituoni? Na umefanya nini mpaka upelekwe kituoni? Maanake sikuelewi mume wangu.
Unielewe, si ndio? Naomba unisikilize kwa makini. Nimechoshwa na hizi chokochoko za majirani. Yaani nimechoka kabisa na wamenichosha, na ninaposema wamenichosha ni kiukweli wamenichosha na nimechoka. Ndio maana nasema hivi, ipo siku utanikuta mimi kituoni nimeshamkata mtu kichwa au mimi yaani popote nitakapokuwa na hiyo hivyo hivyo. Mimi nishachoka sasa hivi.
Baby, hebu punguza jazba kwanza. Halafu umetoka kazini najua umechoka sana mume wangu. Tukiwa twende chumbani ukabadilishe nguo, sawa?
Okay, sawa. Lakini yaani mimi inanikera.
Angalau ukajimwagie maji ili upumzike mume wangu.
Sawa, lakini kitu ambacho mimi kinanikera sana. Kwa kweli naumia. Mimi naumia sana. Sababu mimi sio mtu wa kwanza bwana katika swala kama hili. Sasa inakuwaje mimi nakuwa nazungumziwa sana?
Maisha mambo hayo hujazoea tu mara nyingi.
Siwezi kuzoea. Yaani kweli mimi siwezi kuzoea.
Ukienda hata kwenye kwa mwenyekiti wa mtaa au nani au hata polisi wanasema utandawazi. Sasa utandawazi huu ni ndio nini?
Ah, ndio bwana kwa nyanya.
Utandawazi. Utandawazi si ndio hiyo kuweka mabegi mgongoni, suruali kulegeza.
Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Naona mtu.
Sasa itakuwaje?
Sawa sawa. Bwana vipi?
Utandawazi. Sasa utandawazi maana yake
Wewe kawa.
kila kitu utandawazi.
Kawa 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 kawa.
Mambo yanaendaje?
Nani
Una mjui. Sema kama hizi vitu kama hivi. Ah, umeleta eh?
Mbona umeleta nusu mwanangu?
Mwache. Watu mimi nazipendaga sana hizi.
Kwa nini?
Sipendaga. Hivi.
Ah,
Kama kuja mtoto mpaka anakuja na mtoto.
Mimi ndugu yangu, unajua sasa hivi watu wanasema ni malezi bora.
Malezi bora gani atakuja na mtoto kwenye kahawa bwana?
Sasa bwana Mudi, ukiniuliza mimi unakuwa unanionea.
Sikiliza bwana, ngoja nikwambie. Wazee wahenga walisema mwacha mila ni mtumwa.
Wewe huwezi kuja na mtoto kwenye kahawa. Utakuja na mtoto kwenye kahawa? Kwani uje naye mtoto kwenye kahawa?
Hebu kunywa kahawa mwanangu.
Kilichotuletea sisi tabu yote hii kutoa utawala wetu wa jadi
Hayo maneno kwanza hebu achana nayo.
Sio naachana nayo.
machifu. Wakati wa machifu yalikuwa ya mambo hakuna.
Wewe bwana mheshimiwa. Wewe mtoto wangu mimi anakuhusu nini?
Tena kuja kuongeza utandawazi.
Eh?
Dunia
Mtoto wangu mimi wewe anakuhusu nini? Eh?
Wewe utakuja naye kwenye kahawa mtoto?
Ah, sasa msije naye kwenye kasi mtoto wangu. Wewe anakuhusu nini?
Hapa kuna wazee wote, mbona hapa kuna
Sawa, pana wazee wote hawa na watoto wao. Huzai ndio maana unahangaika kufuatilia habari za maisha ya watoto wenzio.
Ah, bwana Kandego, hayo maneno usiongee maneno hayo Kandego kama
Ah, si aseme ukweli, ana mtoto huyu. Mpaka hapo alipo ana mtoto. Wewe unanipangia mimi jinsi ya kulea familia yangu. Kapa mwanangu.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja bwana.
Ngoja nini?
Pia bwana Mr. Kandego.
Watu kama hawa, watu
Ngoja bwana, ngoja. Usimwone hapana, ngoja kwanza.
mwanangu mimi wana kuhusu nini?
Ngoja bwana. Ndio mambo tunasema utandawazi huu.
utakuja naye mtoto kwenye kahawa? Kwani unakuja naye mtoto kwenye kahawa?
Ndio nimekuja naye kwenye kama. Mbona wewe huzai?
Huu ndio utandawazi sasa.
Kama wewe unazao, si ungekuwa nao wa kwako?
Unaona? Sasa bwana, sisi tunakuwa watoto wazee unakataa.
Mwanaume gani wewe? Mwanaume unapendeza nje, ndani hamna kitu.
Bwana, ngoja bwana.
Huna mtoto wewe, una mtoto.
Bwana mzee Kandego, hebu wasikilize wazee.
Acha kuwa mjinga bana wewe, usipende kufuatilia maisha ya watu.
Hapa tuko na
Ngoja, ngoja.
Wazee wangu ameniuzi sana.
wasikilize wazee.
Wazee, huyu anafanya yani anachokitaka yeye ni kama watu wafahamu kuwa mimi labda na malezi mabovu. Huyu ni mwanangu mimi, ni damu yangu, sitaiacha, nitabaki kumpenda siku zote.
Ah, bwana Kandego.
Kama na ungelikuwa mwanaume ungelikuwa na mtoto hapo kamlea.
Basi kaa chini, kaa chini bwana.
Kandego, hebu kaa chini. Wasikilize wazee, wasikilize.
Unakuwa mjinga mjinga bana.
Basi basi.
Kwenye vijiwe kama hivi, kama hamwezi kukaa, msikae.
Basi basi basi. Hapa tuna wazee wazima. Hebu wasikilize wazee kwanza.
Basi.
Bwana Kandego, hebu wasikilize wazee.
Wewe simemwamua wewe bwana. Hapa simemwamua wewe bwana na bwana mzee, au sio? Kanyamaza, au sio?
Yule karudi tena.
Nini?
Kaja yule tena kumchokoza.
Ndio maana mimi nisema
Wazee,
hekima.
yameisha.
Wewe unaelewa, ungetaka hekima, ungetaka kwa wazee. Wewe unafikiri hasira.
Basi mzee, samahani wazee. Ngoja sasa ndo anataka ongee hekima yake kwao.
Kwa sababu kaamua yeye, kwa sababu yeye kaamua kunong'ona, akihisi mimi sisikii. Alikuwa ananong'ona huko. Amehisi labda sisikii. Sasa mimi nimesikia. Atajadilije juu ya maisha yangu mimi?
Si ndio nasema amerudi tena pale na alikuwa ameondoka.
Hawa ndio wale vijana ambao wanawakataa watoto wao mtaani. Sasa si wengine tunalea, mnaanza kutujadili nini?
Bwana Kandego, wewe umekuja na familia yako. Basi bwana.
Basi.
Wasikilize wazee.
Ndio mwanangu.
Tuendelee na kikao chetu.
Yeye mwenyewe kasema mimi
Mimi huyu ni mwanangu, siwezi kumwacha, nitamlea mpaka mwisho.
Hilo na tunafahamu.
Gentlemen.
Unajua mke wangu, mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Hivi hii duka ni la kwako au duka ni la kwake? Maana umemwachia kabisa, anafanya kila analoweza yeye, akijisikia kufanya anafanya. Wewe upo tu, yaani wewe upo tu.
Hivi mume wangu, uelewi kama mimi nina kazi nyingi humu ndani? Eh? Kazi za hapa nyumbani ni mimi. Shamba mimi. Dukani mimi. Na unajua kabisa humu ndani hamna house girl. Kila siku nakwambia nitafutie house girl, unitafutie house girl. Eh? Alafu sitoshe, yule lazima nimuamini. Kutokana sijakaa naye juzi wala jana, na ndio maana namuamini.
Okay. Sikia nikwambie mke wangu, usimwamini kila mtu. Okay. Tuachane na hayo. Mke wangu, mimi nashindwa kabisa kuvumilia. Yaani nashindwa kabisa kuivumilia, nashindwa kabisa.
Arnold mume wangu, hali gani hiyo unashindwa kuvumilia? Kuna tatizo lingine? Au tatizo ni lile lile kutokuzaa mimi na wewe?
Aswa. Tatizo ni hilo hilo. Hilo ndio tatizo. Na laiti mke wangu ningekuwa nimekusikiliza wewe.
Arnold mume wangu,
Ongea na kusikia.
hivi kwa nini kila ninapokushauri tuzae wewe hutaki?
Sijui umefikiria nini? Mimi sio kama sitaki kuzaa. Mimi nahitaji kuwa na mtoto au watoto ikiwezekana. Sawa? Alafu Mimi na wewe nahitaji tufurahie maisha. Umenisoma? Nahitaji tuenjoy, tustarehe. Sehemu zozote zile unazozijua wewe za starehe, nahitaji kwenda na wewe mke wangu. Leo hii tena mimi tukishaanza kulichokoza hili swala la kuwa na mtoto, wewe unafikiri tutaenjoy saa ngapi? Nahitaji relax, nahitaji ufurahie maisha mke wangu. Eh? Wewe tatizo lako ni nini? Au wasiwasi wako labda nini labda?
Kwamba mimi nimeolewa na wewe una wazazi, una dada, eh? Na unawajua wako wakishaanza kuongea, eh? Mawifi wakishaanza kuongea hapa, nitakuwa sina raha kwenye ndoa yangu. Ndio maana nina wasiwasi.
Sikia nikwambie. Naomba usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi ndio nilikuoa. Sawa? Sio mawifi zako wala sio wakwe zako ambao ni mamangu mimi. Mimi ndio kila kitu kwako. Na mimi ndio na tunatakiwa nikae mimi naye tupange. Na ndio nimepanga kwamba tusizae sasa hivi. Sawa? Ila muda ukifika tutapata tu mtoto. Wewe kwani wasiwasi wako nini?
Hivi Arnold, tukizaa hatuwezi kuenjoy na huyu mtoto wetu. Eh? Hatuwezi kwenda kokote na mtoto. Hatuwezi kufanya kitu chochote na mtoto wetu. Mimi nahisi tukishazaa na mtoto wetu mmoja, tutarelax sana, tena sana tu. Kwa sababu naamini ninakuwa na mtoto wangu sehemu yoyote ile ninayokupenda. Sawa, kwa kuwa wewe ndio mwanaume unayeamua kila kitu. Paswa nikusikilize wewe.
Nashukuru kama umenielewa. Ila sipendi uitikie kishingo upande. Relax, furahia maisha. Muda ukifika watoto tutawapata. Kubwa, nashukuru kama umenielewa mke wangu. Sawa mama?
Nikuelewa.
Okay, poa.
Twende tukaongea ofisini. Twende ofisini. Mrs. Arnold,
Abe.
pole sana. Mumeo tumempima, tumegundua baadhi ya vitu katika mwili wake. Mumeo amepata maumivu makali sana kutokana na ajali aliyoipata. Ila kitu kingine ambacho mimi nasikitika kukwambia kwamba hatakuwa na uwezo tena wa kukupatia wewe ujauzito. Sina maana kwamba mtashindwa kufanya tendo la ndoa, hapana. Sema hatakuwa na uwezo wa kupata mtoto kutoka kwako kwa sababu ya yeye tatizo alikuwa amelipata.
Dokta, mimi na mume wangu hatuwezi kupata tena mtoto. Unashindwa kufanya hata upasuaji dokta?
Mimi nachoweza kusema kwamba kutokana na ajali aliyoipata mumeo, tatizo haliko kwako, tatizo lipo kwa mmeo. Mumeo alipopata ajali amepasua mishipa na ile mirija ikawa imesagika kabisa. Kwa hiyo hicho ndio tatizo. Kwa hiyo tatizo liko kwake yeye, sio kwako wewe. Kwa hiyo ingelikuwa kwamba Mtu kaja alafu hajapata ajali, kwa maana ingekuwa kwake ni rahisi kumtibia na aweze kuweza kupata mtoto. Lakini mumeo yeye kama yeye amepata ajali kubwa, kwa hiyo ni ngumu sisi kumtibia na yeye kuweza kupata mtoto.
Dokta, naomba unisaidie dokta, ili mimi na mume wangu tuwe na mtoto hata mmoja tu jamani.
Naomba unisubiri nje kwa sababu kuna wagonjwa wengine hapo wanasubiri kuniona. Nimalizane na hao afu mimi tutakaa tutadiscuss.
Sawa.
Naomba nisubiri nje kidogo.
Asante dokta.
Aisha,
Sio wote ambao wana wanaume
mletee mgonjwa mwingine.
Nadhani yote yasingetokea haya.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atatusaidia. Mimi na wewe tunaweza tukapata mtoto.
Daktari mwenyewe ameshathibitisha kabisa kwamba mimi siwezi tena kupata mtoto. Fikiria mwenyewe kuna nini hapo mke wangu?
Ani, daktari yeye wala sio Mwenyezi Mungu. Sawa mume wangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atatusaidia. Mimi na wewe tutapata mtoto tu. Sawa? Sijali. Sawa.
Ndugu yangu, yaani nyumbani kwangu bwana kuna furaha sana. Tangu Neema apate mdogo wake, yaani pale nyumbani pana furaha kupita maelezo.
Eh bwana, lazima afurahi bwana. Si unajua tena amepata mdogo wake wa kucheza cheza naye bwana. Eh? Vitu kama hivyo bwana.
Unajua kwenye nyumba bwana, ukiwa na kelele kelele za watoto, ile nga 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 nga, yaani watu mpaka mnajisikia raha.
Tena hususan unapoona vitoto mara kimekuja hiki kimekushika koti, mara hiki kimekuja kinavuta suruali. Safi sana unacheza cheza navyo kama sungura bwana. Safi sana kaka, yaani na enjoy sana mimi mwenyewe nyumbani.
Hujabahatika kupata
Jamani. Jana sikutegemea. Bwana Manchester. Kwanza Liverpool ilipiga sana mpira. Ila Manchester iko vizuri sana. Kwa sababu ghafla tu nimeshangaa tu mabao. Mabao kwa kweli Manchester salute. Iko vizuri sana kwa kweli.
kweli. Ni kweli, lakini unajua kuna nikatiza kidogo kwamba unapokuwa na familia nyumbani, watoto wanapiga piga kelele nga nga nga, yaani ni raha kupita maelezo, yaani inaleta raha, nyumba inapendeza.
Jamani, hii ni ofisi. Sawa eh? Haya masuala ya kifamilia ni vyema mkaenda kuongelea nyumbani. Sasa unajua hii sio sehemu yake jamani, tuheshimu ofisi za kazi, ofisi za watu hizi jamani.
Sasa kaka, sidhani kama kuna baya lolote ambalo tumeliongea hapa. Au kuna baya?
Mimi sioni kama kuna tatizo. Tunazungumza mambo ya nani lakini wewe umezungumzia mambo ya mpira na sisi tumezungumza na wewe safi tu, hamna au kuna tatizo lolote?
Swala sio tatizo.
Unajua
Sasa sikia nikwambie kweli, mimi nimezungumzia swala la mpira, lakini sijaona hata mtu mmoja ambaye amenisupport. Haya nyinyi ndio mnaona ya msingi sana, si ndio? Naomba tuache manini ofisi ya watu.
Mambo gani bwana? Au kwa sababu wewe huna mtoto? Una nyanyasa hivyo ofisini bwana. Habari gani? Kwa bwana ndio hivyo bwana. Vipi hajapata mdogo wake?
nategemea kwenye mwezi ujao hivi mambo yatakuwa mazuri nyumbani.
Anyway, sasa mimi niko nani hapo?
Okay kaka, mimi ngoja nimalizie malizie hapa. Tufanye mpango wa kuziposti hizi.
Ndio punguze moto kidogo.
Nishapunguza.
Ndio vizuri unani mama zikauke haraka.
Nimeshapunguza, nafikiri ukipunguza moto unapungua dakika hiyo.
Ndio vizuri kaa huko kwa hujazaa. Mimi mbona nimekaa hapo umenichoma. Leo shoga umesuka haraka hatari. Nakupenda bure.
Mama hivi?
Karibu chapu chapu.
Mama wewe.
Nyonyo.
Sema nyonyo. Naona leo uko kwenye dryer mwenyewe.
Nimenuna.
Habari zenu? Safi. Safi za hapa. Nzuri. Vipi? Shati ya mambo. Safi.
Nipo. Haya, asante.
Mbona unaonekana hivyo? Eh? Kwa nini hauonekani kuwa na furaha? Na isitoshe umepungua.
Shantia wewe acha tu ndugu wangu.
Kuna nini da Jamila? Ongea.
Maana tena hapo utajifanya kama umefiwa au mgonjwa. Kosa lako unalijua. Siku mbili tatu hizi ulikuwa wapi mwenzetu? Maana sijakuonapo hapa. Na haipiti hata siku moja wewe bibie bila kupita saluni hapa. Au ndio umeenda kwa shoga yako? Maana saluni yake ina TV, mimi sina TV. Mimi domo langu tu ndo mali yangu Zulfa.
Ila Dazufa una maneno mengi sana. Hivi unavyotegemea hapa mjini mimi na saluni nyingine zaidi ya hapa? Kwani TV kitu gani? Hata sisi tunaweza tukanunua wakati wowote.
Haya, umesema wewe na vitendo unavifanya wewe. Haya, siku mbili tatu hizo zote ulikuwa wapi? Hebu sogea hapo. Ulikuwa wapi?
Wewe acha tu dadangu. Ninayo yanonisibu na ndio maana sijaonekana.
Yepi?
Na hapa hayapaswi kabisa kuongelewa hapa.
Hata usijali, ondoa shaka mimi na wewe. Mbona hilo limefika? Hebu iweke hapo soda yangu. Twende shoga yangu, twende twende, umefika.
Ah, dadangu.
Hapa umefika shoga yangu.
Maana naona nitarudisha mwili wangu kidogo.
Kwa Zulfa unalolitaka ukitaka kukunyoa kunyoa nini, familia nini? Watu shewashewa sana mimi. Hebu nipe kiti. Tena kwa shoga yangu. Wewe tegemea ndio.
Hiki hapa.
Ah, nipe shoga yangu. Wewe nini tena?
Mimi nataka kusikiliza dada.
Usikilize, kwani hii mchezo wa redio? Upo una matatizo. Hebu kaendelee na shughuli zako huko, mwangalie mteja kama kakauka. Na tabu huyu.
Zulfa. Tunakumbuka ile ajali iliyomtokea Mr. Arnold mwaka mmoja uliopita.
Naikumbuka. Imekuwaje tena?
Basi hiyo dadangu ndio inonifanya mimi niwe hivi, niwe na mawazo.
Sasa unawaza nini ndugu yangu? Kwani ajali si kitu cha kawaida tu kumkuta binadamu?
Da Zulfa, ajali hiyo unaoiona wewe kitu cha kawaida, kwangu mimi imekuwa ni matatizo makubwa. Si vidole hivyo mtaani, ni mimi tu, sio mawifi huko nyumbani. Wakwe zangu ndio kabisa.
He. Sasa una raha. Kwani ajali ajabu? Kimezuka nini tena? Eh? Eh?
Dadangu,
Eh.
tumekwenda hospitali na Mr. Arnold.
Ndio.
Baada ya kuchelewa mimi kupata mtoto, tukaona tuende hospitali. Tulipofika pale dadangu, hayo majibu ya dokta tu yamenishibisha.
Kasemaje dokta?
Dokta amesema Mr. Arnold hawezi kuweza tena kunizalisha mimi. Yaani hawezi tena
Kabisa.
kabisa dadangu. Ndio maana nimechanganyikiwa dadangu. Sina raha mimi na ndoa yangu.
Subiri. Tatizo lokuwa nalo wewe, sitaki hata kumaliza maneno mengi, ngoja. Ndio kama lokuwa nalo mume wake huyu bibi, subiri. Wewe bibi, haya njoo hapa. Akwambie mwenyewe. Shantia. Haya. Hebu muelezee nani tatizo ambalo alilokuwa nalo mume wako wewe ndio analo mume wake yeye. Muelezee kule mkosaidia make na hao pia waliangalia walimehangaika hospitali imeshindikana. Ndio tukaenda hiyo sehemu. Hebu mwambie.
Yaani kweli mimi tatizo la mume wangu nilienda kwa mtaalamu na aliweza kunisaidia.
Alifanikiwa kufanikiwa.
Mwezi wa pili tu mimba ya mtoto wangu yule Fahad.
Haya, asante.
Usitake kuniambia.
Kweli? Kwa nini kudanganya?
Yote nitakumalizia. Mimi nataka upate ushahidi tu, haya kaendelee na mteja. Hilo tu mpenzi wangu. Umeamini? Huyo mtu bwana kiboko. Huyo mtu hana maskhara.
Wewe mtu anasaidia watu, sina la kukueleza.
Dazu.
Huo ndo ushauri wangu. Sikutaka kuongea mengi, huwa napenda kuongea vitu viwe na ushahidi kabisa. Yaani huo ndo ushahidi wangu Jamila. Usipohangaika na upande wa pili, mambo yashaanza hayo, shoga, ndoa utaikosa.
Na ndio maana nimekuja kwako. Naamini wewe ndio tegemeo katika maisha yangu yote.
Hivyo hivyo.
Alafu nahisi kama tayari nitakuwa nishakuwa mjamzito kwa wakati huu.
Uishie Jamila, vitu kama vipi, amekauka? Umeshakauka? Haya. Sasa mpenzi wangu, mimi acha niendelee na huyu mteja. Sawa mamangu, karibu, ondoa shaka.
Sawa dadangu.
Tupange tu lini twende. Wewe ukiwa tayari mimi nipigie simu. Sina tatizo, nitakupeleka. Tutakwenda mimi na bibi.
Natamani kwenda hata sasa hivi dadangu.
Haraka haraka ina baraka. Kafanye yako uliyopanga leo, panga hata kwa kesho, mimi nakupeleka. Sawa mpenzi wangu, ngoja nimchane mteja bibi.
Natamani hata usinyanyuke hapo dada.
Ah, wewe unamaliza what?
Simalizagi dada.
Unataka kumaliza. Karibu Jamila.
Ah, jamani kwa nini huko ndani?
Karibu mpenzi wangu.
Haya.
Usijali.
Sema mama.
No. Sina kuongea mume wangu. Au una?
Sina. Nakusikiliza mama.
Najua Arnold. Tumeshaomba sana, tena sana. Hili tatizo bado halijaisha. Na nimeshauriana na rafiki yangu, amesema atupeleke kwa mganga kienyeji ili tatizo letu litaisha.
Kwa mganga tena? Mke wangu, ukisikia kutapeliwa pesa ndiyo huko. Mke wangu, waganga huwa mimi siwaamini. Waganga wengi huwa ni matapeli.
Hivi mume wangu, yule rafiki yangu muamini ile anakujaga hapa?
Swala la kuja hapa sio tatizo. Ni kweli anakuja kila siku namuona, lakini swala la kuniambia kwamba masuala ya waganga kienyeji, mimi najua waganga wengi sana. Mke wangu huwa ni matapeli. Tunatapeliwa hela mke wangu, na kama hivi unavyojua hela zenyewe hatuna.
Rafiki yangu yule dada yake alikuwa na tatizo kama la kwetu, lakini limekwisha na anatarajia kupata mtoto.
Wewe. Sikia nikwambie mke wangu. Sasa lakini kumbuka wewe ni mwanamke. Mimi ni mwanaume. Anaweza kawa alitibiwa akapona, lakini mwanamke mimi mwanaume, huoni kama kuna tofauti hapo?
Mume wangu, ina maana uamini kwamba yeye binadamu na wewe binadamu?
Kama ni hivyo mke wangu, hata kesho tu twende.
Mume wangu, hilo halina tatizo, lakini amesema hivi, tukiwa tayari tumekubaliana mimi na wewe.
Mpigie simu, kwa sababu hilo swala la simu ni muhimu sana. Mpigie. Yaani mpigie hata sasa hivi ili uweze tupate jibu tuweze kwenda.
Lakini mume wangu, simu yangu haina credit.
Hela mimi
Nitatumia simu yako.
Unatumia simu yangu? Haina shida, na pia hata ukitaka nikutumie voucher unachukua hela unaenda unaweka, lengo mpigie.
Ah, baby, kumbe unanipenda.
Nashukuru baby. Aha. Mwenyewe. Haya. Niambie. Niambie mama.
Una haraka wewe. Hebu subiri kwanza. Wewe hata salamu huna jamani.
Mke wangu niambie bwana.
Tusalimiane kwanza ndio niambie yale una.
Bwana wewe bwana nipe, bwana nipe. Unajua tena. Vipi mama? Najua umechoka. Pole mke wangu. Pole katika hilo.
Sasa mume wangu, tumeenda kule salama na tumerudi salama. Ila tulichoambiwa mimi na wewe Twende kwa mganga kesho.
Mke wangu, nasojua mimi sijazoea kwenda kwa waganga.
Sasa mimi kwani mimi nimezoea?
Sijua sijazoea.
Mimi nimezoea. Mimi nilikuwa naogopa. Hey. Kwa natetemeka.
Sijazoea.
Sio tu kutetemeka, lakini mpaka kesho nahisi nitakuwa nimezoea.
Okay, ina shida.
Nitakuwa mwenyeji.
Basi tutaenda, wala ina shida.
Mume wangu bwana. Bibi, naona unasoma gazeti naona.
Safi. Napitia pitia kidogo habari za dunia. Si unajua tena gazeti ndio kila kitu mama.
Sawa. Mimi niko ndani napika.
Haina shida.
Nimekumisi kweli nakwambia.
Usijali baby, jamani. Safi. Hapa. Safi.
Sasa unachosita kunieleza nini? Umenihadisia kote kufika hapo kwenye shati nimeshindwa kunieleza.
Shogangu. Hivi wewe unaweza ukaambiwa utembee na ndugu wa mumeo, tena wa damu. Unaweza ukatembea naye kweli?
Jamila unachefua, unajirudisha nyuma. Yaani umekaa kama sio mtoto wa mjini vile. Unajua unaniboa. Hujaona kuna mila nyingine au familia nyingine watu mume anakufa mdogo anamrisi mke. Je, kuona? Hapo tatizo liko wapi? Wewe huna shida. Wewe Jamila huna shida, utafuta tatizo mume wangu. Si ndio?
Sulfa na shida.
Au ulikuwa unataka kunipima kama mimi mshirikina au sio mshirikina?
Kwa hiyo unanishauri nifanye?
Yes, fanya.
Nitafanya dadangu. Kuwa maji yashanifika shingoni nitafanyaje?
Tena haraka iwezekanavyo.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Vipi, wifi yangu wa jambo?
Ah, mzima kabisa yani.
Vipi kilimo?
Hapo sasa kilimo kigumu kama unavyojua.
Kilimo kigumu wakati sisi wenyewe tunategemea huko eh? At least matunda anaweza akaja huku na sisi tukapona.
Shangazi, kilimo kigumu. Ndio maana mimi nimeshukuru kwamba mjomba wangu kaniita. Nijikimbie kidogo.
Haya. Mimi ngoja nikuandalie maji ya kuoga.
Mimi nilipendekeza kwamba ungemwandalia kwanza chakula aweze kula kisha akaweza kwenda kuoga, kwa sababu tunajua mambo ya safari, uchovu na nini. Kwa hiyo kwanza angekula chakula.
Hapana mjomba. Ningeoga kwanza.
Oh. Sawa, kama mwenyewe kapendekeza kuoga, haina shida. Nenda kamwandalie tu maji.
Sawa. Haya.
Okay. Ndio. Anasemaje dadangu?
Safari imeiva. Naona unapata chai kidogo hapo.
Ndio, kidogo na gazeti tena ninaenda.
Sawa sawa.
Kwa mjomba unaenda na shangazi?
Hapana, shangazi yako yeye yupo. Yaani mara wewe unajua una siku chache tu hapa, mara hii uanze tukuachie nyumba tena inakuwa sio vizuri.
Kweli kweli.
Ndio kama hivyo kwamba naelekea Dar es Salaam mara moja kwa sababu kuna mzigo nimetumwa wa kiofisi. Naenda kusimamia pale Dar es Salaam bandarini. Au subiri subiri utakapofika basi nitarudi nao hapa.
Ah, sawa. Sawa, hamna tatizo.
Mume wangu, usichelewe kurudi. Si unajua kwako bado mbele. Kwa ukichelewa kurudi na
Ya, siwezi kuchelewa mke wangu, siwezi kuchelewa na hilo nalitambua. Mjomba, na kuhusu swala lako la kazi, nadhani nikirudi tu safari yangu nitaongea na bosi wangu basi ili naye uweze kuanza kufanya kazi.
Nitashukuru sana mjomba.
Au sio mjomba? Na kingine kwamba wewe ni mwanaume ndio nakuacha hapa nyumbani, kwa hiyo umakini kidogo.
Kweli najua, ila kwa sababu nipo na shangazi tu, sasa mambo yote yataenda sawa.
Sawa sawa. Okay, ngoja nitoe kidogo.
Haya, hamna tatizo, nasindikize sasa mimi nanywa chai kidogo.
Hapana, wewe endelea.
subiri, mimi namsindikiza alafu narudi.
Haya. Haya.
Msichelewe.
Haya. Tunakula kidogo hapo.
Vipi? Hujachoka kufanya usafi?
Lazima tufanye usafi kidogo.
Eti? Mimi nahisi utakuwa unachoka.
Hapana. Lazima tusaidie kazi za nyumbani.
Mimi nilikuwa nasemaje? Tukunywe wote chai leo.
Sawa shangazi.
Kunywa kidogo basi.
Wewe kunywa tu, mimi nitakunywa.
Kisha kunywa chai utaridhika sana. Kidogo tu. Umeona imependeza? Ongeza basi.
Hilo ungekula wewe.
Bwana kidogo tu.
Kula tu shangazi.
Kula. Kula. Unaona? Imependeza sana.
Sasa mimi nimeshiba shangazi.
Sasa unaenda wapi?
Anakuja.
Kuna shida.
Anakuja shangazi. Safi. Mwenyewe nimekula tu hapa.
Aliweza kumfikisha kupitia mtoto wa kimataifa, kwa sababu mwanamke mmoja wa zamani alikuwa anaitwa Mfalme Wapi wapi kwa vitu
Nimekipenda tu.
Ni kizuri eh?
Kizuri. Hapana.
Au sio kizuri?
Kizuri tu. Mimi ndani hivi. Kuna kitu mimi nikaangalia.
Hebu niambie kwanza. Umefanikiwa? Nadhani utakuwa umefanikiwa, si ndio? Si ndio? Kivipi?
Unaposema umeshindwa inakuwaje? Mimi nimezoea safari hapa. Nimekuacha siku 3, afu narudi hapa unaniambia umeshindwa. Wewe hauko serious katika hili, si ndio?
Mimi nahisi kwamba tumwambie yule mganga tumeshindwa.
Wewe unapenda kwa sababu ungekuwa upendi, ili zoezi ungekuwa umeshalimaliza mapema. Lakini mimi najua fika wewe unapenda na unafurahia hii hali. Mimi ninavyosema, mimi ninavyochekwa, wewe roho yako nyeupe sana. Mimi sina raha, nishakwambia mimi sina raha. Tushangaika, tushaenda mpaka sehemu kuhangaika. Tumepata kitu kidogo kabisa, tumepewa kitu kidogo kinachokushinda wewe nini? Wewe mtoto mdogo anachokushindwa nini wewe? Ah, mambo gani sasa haya? Mimi nishachoka bwana.
Mume wangu. Sasa wewe ukikasirika namna hiyo, eh? Inakuwaje mume wangu?
Mimi nishachoka.
Usichoke mume wangu. Na kama ninavyokuambia nimejitahidi lakini nimeshindwa. Sasa sijui nifanyeje. Tufanyeje hapa sasa?
Cha kufanya hakuna. Ni jitihada zako wewe ndio zinazosababisha wewe uweze kumfanikiwa kwa sasa hivi.
Fanyeje mume wangu? Labda nikuahidi kitu. Leo siku ya mwisho. Leo simeshindwa, eh? Kinachofuatia lazima akubali. Si unamjua? Sawa mume wangu, usikasirike.
Sasa unaposema safi tu, alafu unaashiria kama kuna kitu labda unataka kuniambia, alafu unaogopa. Mimi hupasi kuniogopa mjomba. Alafu isitoshe mimi ndo mjomba wako. Mimi ndo kila kitu katika hii nyumba. Eh? Natakiwa kama unapata tatizo lolote, mimi ndo mtu wa kwanza kunifikishia.
Hamna tatizo. Hamna tatizo.
Sawa, kama kuna tatizo nashukuru.
Mjomba, mimi nilikuwa naomba turudi kijijini.
Rudi kijijini? Sasa urudi kijijini kivipi sasa? Sasa mjomba, unaposema uondoke kijijini, wewe unataka mimi dadangu anichukulieje?
Tatizo mjomba, shangazi. Kweli nataka tulale kitanda kimoja mimi na yeye? Kweli mjomba?
Mke wangu mimi?
Ndio huyo huyo shangazi yangu.
Wewe. Nataka mlale wote? Eh?
Mjomba amesafiri siku 3, kuna vitu ndivyo alikuwa ananifanyia mimi siwezi kuelewa. Nimetumia nguvu, nimetumia mdomo, nimetumia vitisho, lakini shangazi anielewi mjomba. Mimi nachoomba, naomba urudishe kijijini tu.
Mjomba, naomba unisikilize. Kumbuka yule ni mwanamke, afu mimi ni ndugu yako. Na nimekutoa kijijini kukuleta hapa, lengo ni kusaidia kukutafutia kazi. Na hivi ninavyokuambia, ndani ya siku mbili hizi hizi utaitwa na bosi wangu. Maana nimeshaongea tayari na mkurugenzi kwamba wewe unahitajika kazini. Kwa sijajua ni siku gani, lakini ndani ya siku mbili hizi hizi utakuja kufuatwa hapa, utaenda ofisini. Sasa mjomba, unaposema uondoke, utanipa wakati mgumu sana mimi. Unafikiri mkurugenzi atanielewaje? Alafu achana na mkurugenzi, hata dadangu atanielewaje? Mjomba, kumbuka mimi ni mjomba wako. Kumbuka mimi ni ndugu yako, yule ni mwanamke tu. Ila swala kubwa, nashukuru kwa kunifikishia. Mimi nitalifanyia kazi. Usiku wa leo nitazungumza naye. Sawa?
Ila mjomba, sawa mjomba.
Wala usijali. Mimi nitalifanyia kazi tu hilo swala. Sawa mjomba?
Sawa.
Wewe tukaangalie TV. Unajua yeye ilishakuwa tight. Yaani nimechoka kabisa. Maana udogo mwenyewe tayari kashaanza kusema anadai kutaka kwanza kuondoka. Mimi na wazo. Ni bora nimfuate nikamwambie. Itakuwa ni nzuri sana kuliko hivi ninavyokaa kaa kimya, wakati kumbe naweza nikamfuata nikamuelezea Vinavyokaa kimya.
Kama nadhani atakuelewa. Sawa.
Swala la kunielewa lazima mimi anielewe. Kwa sababu mimi ni ndugu yangu, ni mtoto wa dadangu kabisa. Kwa hiyo swala la kunielewa, chochote nitakachomwambia mimi lazima anielewe.
Mjomba, naona umeniita kidogo tuje tuongee.
Ya, ni kweli. Mpaka nimekuita hapa na jambo moja la siri sana nahitaji nikueleze.
Hapana, kwa sababu mwanaume tumeumbwa na kaba, basi nitajitahidi.
Ya nahitaji uweke kifuani.
Ndio.
Na ndio maana tumeumbiwa na makoromelo. Nadhani unakumbuka miaka miwili ya nyuma iliyopita kwamba nilipata ajali.
Ndio.
Lakini ile ajali mjomba ilisababisha matatizo makubwa sana. Kiasi kwamba hata daktari alivyonipima imeonyesha kwamba sina uwezo kabisa wa kuzalisha.
Pole sana mjomba.
Nashukuru. Mjomba, mimi nina maana ule.
Mjomba, ndio nini tena?
Ninaposema ule mjomba, namaanisha kwamba wewe ni mtu mkubwa. Lazima utakuwa unafahamu. Kuna vitu vingi sana alikufanyia shangazi yako. Vile vitu mimi ndio nilimtuma.
Mjomba.
Yeah.
Ina maana vile vitu ambavyo vote alikuwa anifanyia shangazi yangu, ina maana wewe ndio ulomtuma?
Yeah, mimi ndio nilimtuma. Yeah, ni kweli mjomba. Na ninaposema ule namaanisha ule kwa siri.
Mjomba, atakulaje kwa siri jambo la ajabu kama lile, la aibu kama lile? Mjomba, nashindwa kuelewa kabisa.
Mjomba, ndio maana nilikusha kutahadharisha kwamba ni kitu cha siri na nahitaji uwe na kaba. Mjomba, nipo mkavu, sianywa hata pombe. Niko serious katika hilo.